Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tunaexpecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States.
Niaje wase Alberto Maisha States mazee, video ingine hapa hivi. Yaani nimeget chance kwenda kucheki ma plane kwa ile place niko huko hivyo a couple of days ago. So niko njiani, mwacha ni record nikienda huko hivyo on my way. History ya kukaa home mazee ni hard na watoi. Si lazima ni wa bring by the way. Sometimes musema mwaga na do hizi video for my own good. I'm actually having fun alafu na try kushare share kidogo. Umeona? Je, nimecheki comment moja msema sema Albo unatubu. Hivyo nimeisoma unatubu. Kusema acha ni switch to Swahili. Kusema unatubo Albo, unatubo. Niko na ala na bonani tena kwani. Unaona? Sijui site nani hapa hivi acha nione. Na drive anyway, hata siwezi ona hiyo comment juu na drive. Unaona? Wasema na wabu. Ni bu ama ni bo, I think ni bo, anamaanisha bo. So mimi nimezoea kuona American English nikiona BOO naona boo. Unaona? Nikashindwa, ai inamaanisha nini kumbe? Kumbe anamaanisha na wabo na tubo. Jina yake ndio hii hapa hivi. Acha nipige shout out. Aitwa Benjamin Mumo. Anasema nambuu. Sijui namboaje Benjamin bana. Pole pole Benjamin, I apologize. Aski, I'm so sorry for is it booing ama ni booing you? Sasa nifurahisha bana, unajua hivyo. Mi niki make video mwaga na make, I'm just having fun. No, nothing, no big deal. No, I'm just having fun. That's what I'm doing. Na like record alafu I like recording in my car. I'm just having fun. So ni kama kuvlog. Si lazima ikuwe interesting. Kuna wase they won't find this interesting. Labda nangoja nikuwe na video moja ya trucking. Si drive truck by the way. Unaona kuna snow bado nje na kuna baridi. Hakuna job inaendelea saa hii. Bado wanangojea weather ikuwe fair enough tufanye job. Kuna weather huwezi fanya naye job poa. Hata kufanya ni kama unajilazimisha. Na mimi sema sitaki kujilazimisha job na kuna freezing temperatures. It's hard on the equipment. So kama Benjamin Mumo Yoga ni kama na watching videos za trucking during the week. No. Mi sitaki jua. I do it for me. I'm living my best life. No. Siko hapa kuentertain. Unakuwa entertain for free bana. Alafu na complain. I'm not here to entertain you. I'm so sorry by the way. I apologize for on behalf of Maisha States community. I apologize kwa kukuboa sana by the way. Unajua hivyo. Si poa, si poa. Si poa kukuboa hivyo bana. Unajua hivyo. Ama labda unataka shout out sijui, lakini si poa. Na apologize kwa kuboa. Muga kama niko home, kama leo niko free saa hii, the only thing, the reason why I'm not making so many videos saa hii kwa wale watu wanasikiza hao wengine is because niko na mtoi 2 year old. Alafu wale watu wengine wawili they're going to school. So basically sina hiyo time juu tuko mimi na wife, tuko wawili tu. Mostly sulipanga daycare. We pay for daycare. That's what we do. Sulipanga daycare, tunapeleka watoi. Daycare ni madhe. Tunalipa madhe mpaka before ingie job mpaka 3 hivi. Akichukua watoi wa bring home, at least sisi yuko home. Sisi yufanya nini morning anakam after. So toka job na kama napik watoi. So because mother you go out of her way kutuchungia watoi, musema tunamkanja ile tunamwekea mafuta kwa gari yake kama kuna maintenance vitu kama hizo. So inamsaidia, unajua hivyo. Ile kama unasema hey, we appreciate it, ni madhangu. So najua si whatever she's doing ni kitu tungelipia anyway. But then tungelipia anyway. Ni ile tunasemaje, if she's available, the money we should have paid somebody else, tunampatia yeye at least it make her life easier. That's my mom, man. So that's why I do hivyo. So kama niko home, kama si drive truck, there's no way to make a video the way I want to because I have a 2-year old. Na mimi kusema kweli, kama hujaijua Benjamin Mumo, wewe ndio jina lako, siko ubaya by the way, si tunakuingilia, nasema tu because umesema mboeka. Umeona? Ukiboeka mtu ufanyanga hivi, una suggest Albo, hebu tumekie video hii na hii na hii. Sawa? Alafu nda try to make. Though from last year mtu yangu amekuwa 1 and 2, it's kind of hard to make video kama nina mtoi. Kama leo nilikuwa na appointment moja ya podcast, niende kushoot wase podcast leo, which italipa baadaye. But nimewambia I'm not available because one of my kids alikuwa mgonjwa leo, unaona? So ni vitu za wazazi. If you need to know that is. But mimi sikuwagi hapa ati I'm intentionally trying to boo you ama ni bo you. Boo, B O O, boo, bo. I think ni kubo. Hivyo, ai, It's so much fun, by the way. Sijui kwa nini. I'm living my best life, by the way. That's what I'm doing. Living my best life. Kiona hapa hivi, I'm having so much fun. Umeona, na drive gari yangu, ile dream car, Audi Q7. Naona niko na kamera za zile situmiangi sana naziweka hapa natumia bado. I'm utilizing the things that I purchased. Hizi kamera mununua for fun, by the way. DJI Osmo for fun. Zile ma A7 IV hizo ndio za job. Hizo yani this is what I do. Nimelearn hivi business principle kama mjui. Najua hii Benjamin usha shut off. Sasa tuachana Benjamin. Mufanya hivi. If I know there's a good camera, kama kuna kamera moja poa, kama sahii naenda kwa airport, I'm going to try something new. Umeona hivyo? Juu mara mob I've been thinking about getting a camcorder. Unaona camcorder? Ile camcorder tu ile my own, for my own use, si ati ni ile ya business na nini. Because camcorder, as much as it's good, it's all in one, iko na limitations. Kama kuna giza hauoni kitu. Juu iko na 1 inch sensor. Umeona? So preferably mtumie hizi makamera zangu kama Sony full frame sensor. Kwa nini full frame sensor ni muhimu? Because nikienda place kuna, suppose naenda kushoot place ni dark. Natumia prime lens ile iko na 1.4 1.2, alafu ni shoot hiyo video bado watu waonekane, hata kama light iko limited. Unaona? Ama nikipiga picha kwa place iko dark, at least ndakam ni edit ni recover. Juu mu shoot raw anyway. Umeona hivyo? Manual raw. Okay, mi si professional photographer, but sometimes I get professional gigs that I'm paid to do. So lazima mu take very seriously. DJI, I would never show up na DJI kwa professional thing. DJI ni social. Hii Sony ZV-E10, hii nilibuy tu nipatiane, by the way. Ilikuwa ifaa kuwa gift 2 years ago. Haijai happen na ngojea bado hiyo gift ingiane. Haijaingiana bado. Umeona? Hiyo sasa ndio story moja. So basically kama mimi nakuboo, I'm so sorry, I apologize. I really do apologize. Unaona? Si intentional. Na apologize sana sana sana. Si lazima, but si lazima uwatch though. Unajua hivyo, si lazima uwatch. Kama kuna idea ya vida niambie, Albo ni aje? Nimekia vida inakaa hivi na hivi na hivi. Nakumekia kama naweza, unaona? Imagine you're asking me to make a video alafu nakumekia for free alafu na enjoy. Vile mwaga na drive up around kuna waswali niambiangaje? Albo, even when you're driving around, make video ku drive around ndio tuone vile states inakaa. Nikasema, oh, that's very easy. Nikasema because ni challenge, let me figure out how to install hizi camera kwa gari yangu, so even when I'm just running my errands or whatever, kama nina time na record. Umeona? Believe me, hii inafanyia tu wale wase watakuwa na barabara zinakaaje, because na understand hiyo nini, kuna wase seeing is believing. So mse mwacha ni drive kwa hizi barabara, you see yourself in my place. That's always been the goal of the channel. Si ku entertain wase. Mi simakingi ma pranks. I don't do pranks, I don't do sijui nini, sidoing hizo vitu. Kama na make it by mistake, maybe wife ametry ku make. Wife you watch ma pranks mingi. Mwambia, why don't you make your own videos? Umeona? Lakini mimi I'm just living my best life. Kama saa hii naenda kushoot mandege airport, kama ndapata chance, at least ile kubwa kubwa, even if I don't shoot them, I'm learning something new. Unaona? Musa manga hivi, I try and chase myself, najipatia shughuli even when nobody is given me the assignment. Unaona? You give yourself an assignment. Kumekuwa na tension hapa Minneapolis for a while. Ile ICE wanashika watu, unaona? So mimi na fit profile, mimi ni mtu mweusi. Wakiniona hivyo watanishika. Hawa si karao wa kawaida, hawa ni ICE. Wana assume wase wote kama wewe ni black, wewe ni illegal. That's it. So what am I supposed to do? So nikisema hata kwenda nje anakataa, no, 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 usiende. But I mean, that's what it is. Si drive truck, kama una watching video za truck, ngojea mpaka season ianze. I will try and record more videos nikirudi kwa truck. At the moment sahii niko home, I'm home. Naona naweza do unboxing, but hata hiyo mtu hawezi niwacha. Napanga kamera, napanga ingine na kama ananitoa. Unaona? Oh, daddy, daddy. So ndamalizia video saa ngapi? Akilala pia lazima ni muache akilala. Unajua hivyo? So Benjamin Muma, I don't know. Kama una idea ya video niambie Albo, make video fulani. Usiniambie Albo improve video zako. There's not, I'm just sharing my life willingly. No. I'm not trying to make money. Me see I show speed. No. I'm just living my best life. No. I do what I do. Sina formula. Nobody's paying me to do it. No. Ile tu. Actually, nimelearn so much by doing these videos. Sababu nimelearn ku edit, nimelearn ku do vitu mob sana. Umeona? It's what I do. I'm just having fun.
So kuna feel you're not entertained enough, you don't have to watch it. Kuna video mob sana YouTube. I think watu upload vitu, sijui ni nimesahau hiyo figure. Sijui ni 10 million views a day or whatever, a million views a day, videos a day. There's so many videos you can watch. Sikam kuwatch Maisha States. Kama unaishi States uko poa. We ishi maisha yako. Ama do hivi. Hata sijaangalia kama wewe make video by the way. Ningeangalia kwanza. I'm not sure. No. Ni watu comment kaona, hey, msee ako na hasira ni aje? Naona. Improve bana, otherwise unatubo. Unaona, alisema hivyo tu. Nimeona comment moja. Na ilikuwa kwa man cave. So nasema, what do I need to improve according to his standards? I don't have to do anything, man. Ukienda kuna wasi walisemanga hivyo 2 years ago wakaishia. Sijaiwaona tena. Did I lose a beat? Nothing. No. I just keep living my best life. Sasa nifurahishaga lakini. Oh man. Kuwa careful isikuwe ni jealousy na envy. Unaona? Just be careful. Unaona? Usikuwe jealous na envy na kusumbua. If you want these things, you can have them too. Hii ni mimi tu by the way. This is my rich life. Nikitumia hiyo jina. Sijasema wealthy. I'm trying to be wealthy. Unaona? Si lazima ni share hiyo by the way. Hata si lazima ni washow vile mu run business. Ni ile tu this is my rich life. I'm trying my best ni share life yangu ni washoniaje. Sometimes life yoga hivi. You can make it ikuwe more interesting ukitaka. Unaona? Takujua okay, Sony ZV-E ni how, hata sikumbuki, ni buy camera 600 or something. Unaona, kama unataka kujua price ni nini. I was just having fun. It's just me being me. Unaona? And according to YouTube, you just share who you are. That's exactly what I decided to do. Nikasema kwanza ni hivi, if I'm sharing my life, sita share tu ujinga ujinga. Mi ni mzae. I'm got four kids, I'm married. Unaona? I have marriage issues too, by the way. Unaona? Si ati ni yakwanga peaceful all the time. Niko na issues zingine pia. Ile tu msemangaje? If I know that I'm talking to some people, wale musema hivi na assume hivi because I green card, I'm on a privileged space, kind of. Umeona? Kind of. I learn from somebody else. Hata mnajua. So when you're in a privileged place, usianze kuwa na gatekeeping ati labda upande hiyo ngazi, kushapanda hiyo ngazi ufike juu, alafu immediately uanze kuvuta hiyo ngazi watu wasi catch up na wewe. Unaona? Mi siko hivyo. Mi sema kama if I'm doing something that's making me feel good, nda share. If it benefits somebody, okay. If it doesn't, guess what? Ni vlog. It's my own archive too. I go back and watch my videos. Nasema, oh, kama sasa nimepost man cave ya, I think hiyo ndio babe trigger. Nilipost man cave ya the first man cave nilifanya. Naona? Jose akaniuliza, "Eh, hiyo video iko wapi?" Nika realize ile video yangu original sound haikuwa fit sana, sound. Naona? But uzuri mfanya nini? Mwaga na keep backup ya sound. So what I did, nikaenda back to your video, nikaangalia sound, nikatafuta archive, nikapata sound nyingine nimerecord separately, nikazimerge pamoja, alafu nika make video tena. Ndio sasa niuliza Albo, ile video iko wapi, ile ya in the beginning. Kiangalia video nilikuwa I was just getting started. Nilikuwa tu hata sijui kile nafanya. Na record tu, nilikuwa kwa bedroom ya mtoi, nimekaa hapo, kuna sijui Burger King cup, kuna sijui humidifier. That's the only place wife akuja kanikatia, ilikuwa video camera inazimika. I didn't know what I was doing. Unaona? Ana karibia airport na mandege zina take off hivi bado kwenda west. That's good, I can take pictures. Unaona? So that's what it is, man. Kama nakuboo mazee ama nakuboo. Unaniboo, nakuboo. Umenipatia content pana. Niambie Albo, fanya hivi, nifanyie hii video na hii video. Nakwambia, oh, best yangu hiyo ni impossible. I don't know how to do that. Umeona? Lakini at the same time, hiyo ndio content creating. Sometimes una improvise. I still make content. Musema I don't even make it for everybody else. Kusema kweli kabisa, nikianza hii kudo content, I'm telling you the truth. Benjamin Mumama. I was doing it for my brother, by the way. Bro akaniambia niaje Albo, unaenda wapi? Naenda hivi hivi. Hebu nikufanyie video. Alikuwa ameniambia Caesar mfanyie video ya barabara akidrive kama kuna snow ndio aone vile snow inakaa. Alafu Caesar akamtumia video sijui amekaa sijui phone kwa kioo. Nikamwambia bro, unataka video inakaaje? Nataka kuona front side, nataka kuona okay sawa, nda try. Nikammekia video akaniambia, "Eh, hey, mazee hii ni poa, hebu make ingine." Nikaanza hivyo. Ndio bro akaniambia, "Eh, hey, unajua nini by the way? Si uanze kumake video." Nikamuuliza kama nini? Tukadiscuss tukaanza. So mostly nikimake video zangu za Maisha States hizi za kuvlog hizi, honestly speaking, my primary audience is my brother. It's my brother. Ako mtaani, unaona? Alinimekia mpaka ile Maisha States hizi tunapenda. Alinimekia ngoma based on experience yake ya kuwatch video zangu. Na ili kwa Maisha States hiyo ngoma ni about man cave talk. Hiyo ukisikiza lyrics za hiyo song anaongea ukweli kabisa.
Because kilikuwa fanya ni ile me na my brother so a little bit different, you're not the same. So nilimwambia hivi, ambia bro, sikiza, najua wewe ni bro wangu, sometimes you might not take me seriously. Hizi vitu mimi nakwambia hizi Mungu nakwambia kila siku, advice hizi kile Mungu kwambia, these things are true. Mimi kufollow hizi vitu ndio zimefanya nikakuwa successful. Those things I'm telling you, by the way, hakuna siri. Umeona? These things, the things that are you're listening to me talk about them every day, this is what's made me niko mahali sahi. Bro ana college degree, ni kama mimi. Si tu wale tuna college degree. Hao wengine wote ni very decent, wako na hata kudu nini vlog ni kitu beneath them. Unaona? It's beneath them. Unajua tuko na degree, unaona, ah, why should I live my life? Unaona? You need somebody ule hajakuwa na degree, unajua wala so think outside the box. I don't thinking ile tuko kwa nini, kwa tuko constrained na nisemaje, institutionalized ama kitu kama hiyo. Watu yani wale nasema hivi, the crazy people are the ones who become multimillionaires. Just unanga boundary, we don't play it safe. Umeona? Nikiambia Caesar ati make video kona drive, ananiambia that's stupid, I don't have time for that. Umeona? Hata mimi kusema kweli sahi sahi. Unajua what I would rather be doing? I'd rather be driving alafu nasikiza ngoma. Unaona? Hivyo ngoma iko background. By the way, I would rather be listening to music while I'm driving. Wamusema aje, weather inakaa poa leo ni aje? It's a good day to film a video. So what do I do? Kama naenda hii place, acha ni film juu at least snow imemelt kidogo. Tomorrow kuna snow tena na the day after. What's gonna happen? Umeona? Na mu make video anyway hata kama kuna snow. Ni vile tu sometimes it's too dangerous kushare video, to talk while you're making videos that kuna snow. You have to be careful. Umeona? Sometimes you can't chew gum and walk and chew gum at the same time. Hiyo ndio expression nasema hivyo. So that's what it is. Sasa lakini ilifurahisha. Sasa criticize msee umfurahisha sana. Unaona? Check yourself first, unaona? Make sure ni genuine. Juu kama ungeniambia Alboni aje, nimekia video hii na hii na hii. Ukisema nakuboo. Sasa na mimi unilipi. Anyway. Sasa hivyo hata sikujui bana, unajua hivyo. Kuna wasemu jua. Si kuna kina Vini. Vini ni best yangu. Vini hata nikimboo, hata si lazima ni mbo. Yaani yeye ana making content pia. So ni ile hata asipo watch I don't feel bad. Kwa sababu Vini akaniambia Alboni aje, do live stream. Do live stream every nini weekend. Ongea na wasee kwa nikaanza. I took that challenge. So kusema na kuboo bana, nini utakuwa na video ya trucking. I'm not driving truck right now. Enda watch zile video ziko mzee ziko huko bado. Si lazima uongoze mpya latest. Unaona? Mimi sitaongea juu ya politics, juu ya sijui no, that's not me. Hata hiyo si life yangu anyway. Juu politics iko very polarized. Nda mention watu wa ICE wako hii mtaa, unaona? Hiyo ni ukweli. But I'm not gonna like ati niseme, oh, unajua nini? Oh, it's gossip, hapana. I've never been that type of guy. Mind yangu you think differently. Unaona? Vitu polarizing, I stay away from them. Mimi kama niko kwa ile neutrality. Musema I stay on the road. Siendi kwa left shoulder ama right shoulder. Na drive in the middle. Kama sasa naishia airport, unaona? Airport iko mbali kama half an hour by the way tangu tuanze. Tulianzia kwa barabara hapa hivyo tukienda. Na mandege zina take off bado. Juu kuna channel fulani hapa hivi inaitwa MSP Live. MSP Live I think inaitwa hivyo. So nilikuwa huyu amenipatia nikajua hii place mahali nikamuuliza, okay, where do you film? Akaniambia mu film kwa hapa hapa. Oh really? Sijaijua hiyo place iko hapo. Mu walk airport by the way a lot. Nimewalk airport karibu every corner of the airport. Hata naijua in my mind. I know how the structure, the layout na kila kitu. Most places at least hizi ziko kwa public works. Si hizi ma interior na nini kwa building. Hata building, pia building najua nisha hii ndio airport ya mtaani. Hii ndio mimi naishi Minneapolis. Every time nikifly out, mu fly through Minneapolis-St. Paul. Umeona? So na understand poa sana ni ile when I'm working kuna rules different. Because so na access kwa hizo marunway na kila kitu, au sema please do not take any video or take pictures. If you take pictures, use it for personal use. Usiende kuzishare anywhere. Kwa nini? For security reasons. Unaona? Ni secure, ni federal property, government. Hata sahii kufilm kwenda huko hivyo na feel a little bit guilty, but it's a public place. So siwezi sema ati ni guilty. Ndio hizi planes bado zina take off. I'm trying to kupiga picha niona kama mu try every kind of photography, every kind of videography. Najaribu. Si niko na drone, najua kufly drone. Who taught me how to fly a drone? Nilibuy drone, nika crash mara kadhaa. Boom, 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 nika crash, ka crash, kasema okay, you know what?
I can't keep crashing this $600, ilikuwa $600, ile smallest kabisa piece of machine nimenunua juzi. I have to be more careful. Nikaanza kuifly, nikaenda place iko open, nikalearn inaenda hivi, inaenda hivi, na do hivi, na record hivi. Naona I learned how to chew gum and walk at the same time, kufly drone. Naona start before you're ready. Nikalearn. By the time na buy drone yangu ya pili, hii drone ya pili, believe me, haijai crash kama ile ingine ya first. Ya first ili crash paka ikakuwa malfunction. Kabla niifungue, ni adjust vitu, niifunge, ikarudi back together, but it wasn't perfect the way it used to. That's why ingine kuja mpya ilitokea immediately hivi, nilinunua hiyo mpya immediately. Kwa nini? Hata sasa na wish kununua ingine mpya, by the way. Ni vile in my own personal finances siwezi justify kununua drone mpya saa hii because I'm not making that kind of income at the moment. Sasa tuko hibernation, if you know what that means. Hibernation. Unaona? Airport ndio hii, airporto. Unajua Kispanish wao wanaongeza hiyo o, airporto. So kuna mabest yangu hiyo Spanish pia. So ndio hii airport hapa hivi, unaona? Richfield, inaitwa Richfield hii place. I think hii ni Richfield, lakini hii sijui ni side nyingine ni nini. So na exit hapa hivi. Niko thirsty. Kuna baridi leo ni aje, lakini tutajaribu tu. Na focus na photography leo, si videography. Just photography. So the reason why I drive gari yangu is because I'm not working. Actually, sasa nimeambia wife, let me just go do my thing because kuna kesho ni snow. Kuna snow kesho na mvua. Na the day after. So the day after on Friday niko na appointment moja kudo podcast. So I'll be busy on Friday. But nimwambia tu just stay with the kids, go pick up, acha tu nido hivi. Weather ni it's very rare kama kuna blue skies Minnesota. Very rare. Unaona? You can't just rely on that. Lazima ukue sure whatever you're doing is good enough. So nimeamua leo ni aje, ndio hivyo bana. Hata hope na record. Am I still recording or sijui? Oh man, sijui kana record. Richfield Public Works. So hii ni 66th Street kama mnaiona. Nimefika hapa hivi. Inakaa weird. Imagine kudrive kama kuna camera kwa dashboard. It looks so weird in the first place. Umeona? Very weird, by the way. Hata mimi na feel uncomfortable. Lakini for the sake of you guys, unaona? Just for the sake of you guys. Nasema tu acha tu nijirecord. Niseme tu, unaona? Ile tu look awkward and keep recording. Alafu msee anakuja anasema, "Albo, unatubo, unatubo." Man, lovely, lovely. You know, I'm very excited when you say that. Extremely excited. Unaona hivyo sasa. Na ndacheck pia, na check if I'm supposed to record ama sifai kurecord. Juu muenda tu, I'm driving in my car, so I think sina problem yoyote. Wakisema take down the video, I'll just do it. Mi sitaki kuwa oppose na authority. I stay to the rules. So hapa tuko kama itonga frontage road. Ile barabara iko next to highway. I don't know what that means. I can look it up. Plane ya kwanza ni hapa Sun Country, ndio hizi ma train za hapa Sun Country. Now there's a video coming up soon, by the way. Video mpya na come soon. Oh, hata na hiyo nini kabisa. 40 years of Sun Country niko naye model plane. Hiyo prime ndio sina hiyo. Una plane ngapi? 1 2 3 4 5 planes. 6 actually. 7. Oh my goodness. Oh, hii ni Amazon cargo. Alafu sasa naingia hapa hivi. Hii ni nini? Cargo road. Cargo road. So ukiona matunnel, nikipita kwa matunnel hapa hivi, hiyo ni runway iko juu, by the way. If I go through the tunnel, believe me, hapo juu ya tunnel ni runway. I didn't know this place was open by the nimejua tu juzi juzi. Ooh, another Sun Country naiona huko hivyo ya yellow. I've never seen that one. Oh, University of Minnesota. Nice. Hey, maze, wana plane ngapi hawa wase? Sun Country University of Minnesota. Sijaiona hiyo before. Sun Country Airlines. Oh, iko hapa hivi, unaona? Hizo ni charter plane. Ni wasa kuna do already. Yani the shareholders, they have money already. Hii ilikuwa tu ile venture ile tu nitongaje? Ni itonga venture capitalist. Ile they put some money together, wakaanza airline inapatia a little bit of profit. That's what happened. Ikago bankrupt, then they had to sell it, another owner bought it. Sasa muuzia kampuni nyingine. Wase wanarun Sun Country si ati ni wase ati this is their only gig. Unaona? Uh-uh. Hapa ni runway hapa juu, by the way. This is a runway hii. Sijui ni runway gani. Nda confirmia. Runway number 1 ndio hiyo basi. Sasa nimevuka runway as we speak sahi. But tumeingia chini tunnel. That's how they wanna building hizi places. Alafu napanda juu tena.
Sasa hapa niko technically kama niko ndani ya airport, but ni ile niko kwa hii access road. Unaona? Hii ni fuel plant hapa. Fuel, Bradford, whatever fuel. Alafu hizi ni ma communication, radio communication huku hivi. Kuna UPS pale naona, kuna FedEx pale. FedEx, UPS, nimesahau gani ingine? DHL, DHL. FedEx, UPS, DHL. Angalia ndio hiyo plane moja, sijui kama mnaiona hapo hivyo. McDouglas, ile iko na engine tatu. Simama hapo hivyo polepole, acha ni switch. Aircraft viewing area, keep going forward. Ndio hiyo, unaona? McDouglas imeplagiwa in, engine imefunikwa. Inangojea kitu ama wanairepair sijui. Ndege ikisimama au weka ile kitu ya AC kwanza, wana plug in power, ile ni kama external power, wana plug in alafu ndio wanaona kunaendaje. So hii ni runway ingine tena, angalia hapa ni runway ingine tena. Unaona hivyo? Ai, hii ni kama si ni kama path ya runway ile kama taxiway. Hii ni taxiway kwa hapa juu. Taxiway. Unaona? Then they make one turn alafu niende straight mpaka kwa nini? Exactly where I'm supposed to be. Now just camera as we go. So it is what it is. I'm so happy I'm here. This is the first time nimekuja hapa by the way mchana. Last time nilifika hapa kama ilikuwa giza giza kiasi. Hata huyo mseoga na live yuko hapa, I think yuko hapa. Huyo mseoga na do live yuko hapa. So oh, I feel so good. I'm so excited inside. Naona. Msee, nani msee? Ule leo featured artist nani? Benjamin Mumo. Hey, Benjamin nasikia poa mazee. Niko na ND filter yangu hapa ndio hii hapa iko ready to go. I'm so happy. Naona. I'm gonna be living my best life in a few seconds. My best life. Sahi sahi tu. Ngoja tu uone. Unaona? Ndakaa hapa chini alafu I'll have so much fun. So soon. Nikifreeze maboringo pole pole. Cheki. Ndio msee gonna doing live. Chapo na baridi ni aje? So kile ndadu ndapaka hapa nimalize vida kwanza, alafu ndio ona. Niangalie kunaendagaje. Kuna bench hapa. Ndio ndege na take off. Mtaiona kweli? Hata sijui. Acha nitafute channel ya msee. Nice. Nice, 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 nice. By the way, so usema kweli kabisa, honestly speaking, nikamkuona ile equipment tu msee anatumia. Ndio nikamkumnini, kumuibia idea, kuiba idea. So Mumo mazee unasema unaboeka. I'm so sorry for being too bored. Inaitwa MSP Plane Spotting, MSP Airport Live. Tuone kama ndampata hapa sahi. Ndio hii MSP Airport Live. Ana ndio hiyo ndege amechukua sahi sahi tu as we speak. Ita play. Ka ita play. Sawa, si ndio hivyo bana. Benjamin Muma, apologies bana, apologies kwa kukuboo.
It's up to our sons now. They're the only ones who can save us.
Acha ni skip. Currently. Hiyo ndege moja na take off, unaona? Acha niangalie radar yangu inasema nini. Ndio hapa hivi information yote iko available. Naweza enda kwa hapa hivi kwa app niangalie kwa app hiyo. Niangalie plane gani ina take off, gani inaingia. Kuna moja inakuwa pushback huko hivyo. Ah, tuende kwa flight radar. Ime take off ni gani? Hii inaenda Minneapolis to Charleston, North Carolina. Ndio hiyo. Unaona? Angalia. Na record live. Alafu hii ndio app inaitwa Flight Radar. Unaona? Flight Radar. Kama unaona.
3841.
Ameichukua sahi sahi immediately. Inapanda hii ni Delta
2019, Johnson 260, contact departure.
219.
Departure 2019.
Naweza angalia gani na kamkuland. Everything iko available hapa. Nikiangalia hapa kwa hii name app.
Contact departure. 5 see ya.
So kuna Minneapolis, Charlotte, hii inaenda wapi?
Minneapolis or Chicago. Na take off ama nini hata sijui. So nafanya hivi, ndakata video hapa hivi. Maybe nda make video kurudi home, I'm not so sure. Tutaongea hiyo baadaye. But for now, see you on the next one. Peace.
9 heavy 229 cruise so.
Kiboeka usijali.
Yeah, here, I don't know exactly what we're waiting on, but I guess we're getting wave heading.
Kuna hii Boeing 737, hii ni Airbus 330.
People trying to figure this out, but I think something might be in the
Sasa hii inaitwa MSP Live.
All right, heavy roger. SkyWest 3744, change of plan.
MSP Live.
We're going to get you on the other side. Taxi Alpha, Alpha 7, hold short of runway 30 left. Reference the heavy. Alpha, Alpha 7.
Sun Country na take off. Unaiona, angalia hapa hivi live. Ko up.
3744, hold short of runway 30 left at Alpha 7.
Angalia ndio hiyo ina take off. Hii inaenda wapi?
30 left at Alpha.
Sun Country, hebu tuone.
3744, you can monitor tower 126.7.
Southwest, Chicago, Minneapolis. Ina land hiyo imekuja. Unaona? Sawa see.
Number 4971, turn right heading 360, contact departure. Sky West 3744, Minneapolis Star traffic holds in position at Alpha 7, cross runway 30 left.
Tunaona baadaye basi see. Peace.
Alpha 7, cross 30 left.
Wow.
Southwest 2726, turn left to Delta, contact ground on 49.
Left on Delta, ground 49, Southwest 2726.
Blue Streak 5358, fly runway heading runway 30 right, clear for takeoff. Blue Streak 5358, fly runway heading runway 30 right, clear for takeoff. 2726, Minneapolis contact me Delta.
Delta to the gate, Southwest 2726.
3013, runway 30 right, clear to land. No, 5145, turn left heading 280, runway 30 left, clear for takeoff. Left 280, 30 left, clear for takeoff, at 5145. Sky West 944, Minneapolis Tower, runway 30 right, loud, correction 30 left, 30 left, loud point, wind 33013. 30 left, 5 way, Sky 3944.